Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa sifa Mwenyezi Mungu tena tunakutana tena tunasikilizana tena, na kama ni mgeni wa channel yangu basi naomba subscribe, lakini naomba uweze kushare na naomba uweze kutoa comment yako. Leo nisiwe mwingi wa maongezi, lakini nimekuja na somo hili tunayoona mbele hapa. Haya ni mafuta yanaitwa castor oil au mafuta ya nyonyo. Yana kazi nyingi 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 sana ya, lakini wengi wanakuwa hawayafahamu. Sasa leo nitatoa somo kwa wale wadada zangu ambao mnataka kutengeneza nywele, basi unaweza ukachukua mafuta ya nyonyo haya ukachanganya mafuta ya nazi, ukachanganya ya mafuta ya zaituni, ukachanganya pamoja, ukawa unapaka nywele zako. Pia mafuta ya ufuta, mafuta manne haya, mafuta ya nyonyo, mafuta ya zaituni, mafuta ya nazi na mafuta ya ufuta. Unakuwa unatengeneza nywele zako zitakuwa vizuri, zitakuwa zikatiki. Lakini mafuta haya yana kazi nyingi. Kwa wale ambao hawapati choo, basi unamimina kidogo katika kijiko kidogo kile unakunywa, basi utakwenda kufurashi, utakwenda kujisaidia. Lakini mafuta haya kwa wale ambao wenye matatizo ya kuvimba miguu, basi mafuta haya unatumia kujipaka. Lakini mafuta haya kwa wale ambao wamevimba tumbo pia unajipaka. Mafuta haya ya nyonyo pia yanasaidia kuua uchawi, lakini haya yanasaidia kutengeneza uchawi. Vitu viwili, yanasaidia kuua uchawi, lakini yanasaidia kutengeneza uchawi. Mafuta haya ni kinga. Haya mafuta ya nyonyo ni mazuri sana kwa kinga. Ina maana kwamba unachukua mafuta ya nyonyo, kuna dawa zingine ambazo unachanganyia, unakuwa unamtengeneza mtu ni kinga. Mafuta ya nyonyo haya ni dawa ya kulimia kwa wale wenzangu wenye kulima. Mafuta ya nyonyo ni dawa ya kulimia. Mafuta ya nyonyo yana kazi nyingi sana. Mafuta ya nyonyo ni mazuri sana. Mafuta ya nyonyo ndiyo mafuta ambayo ukichukua ukiweka kwenye kitu yanakwenda kuua uchawi. Sasa leo nataka niwafundishe tiba moja ambayo nzuri sana. Chukua hayo ambayo nimekupa, lakini nakupa hii nyingine. Chukua mafuta ya nyonyo, chukua chumvi ya mawe, chukua vichupa vidogo vidogo vilejaza mafuta ya nyonyo, chukua chumvi ya mawe weka ndani, chukua sindano weka ndani. Sijui unanielewa? Chukua sindano weka ndani, chukua punje za ubani weka ndani, kachukue sizi la mkaa uliozimika weka ndani, nenda kachukue mchanga wa njia panda weka ndani. Sijui unanielewa? Chukua ubani kidogo, kama nitakuwa nimekuelezea, basi weka ndani. Nenda kachukue kiazi cha mlangamia weka ndani. Funga vizuri kabisa dawa hiyo. Ukishamaliza chukua, nenda kaharike njia panda au kaburini au njia ambayo wanaingia chooni, halafu wanakojoa kuoga, maji yanatoka pale, unafukia chini siku 7. Utapokwenda kufukua vile vichupa, sema nawachukua nyinyi kama walinzi wa jambo fulani, basi nenda kafukie kwenye shamba, kwenye nyumba. Hiyo ni kinga, nakwambia hiyo ni kinga. Halafu utakuja kuniambia we mwenyewe. Basi kwa maswali, maoni na ushauri unaweza ukanipigia 0653868559, 0653868559, 0763220257, 0763220257, 0684 750 470, 0682 750 470, 0682 750 470. Napatikana Gongo la Mboto, mwisho wa rami. Ni Dr. Kapilima. Usisahau kusubscribe channel yangu. Nimekwenda mbio kutokana na muda mchache wa kushuti megabyte iliyokuwepo katika memory. Kwa hiyo naomba uchukue somo hilo ulifanyie kazi. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe hapo, usisahau kucomment. Kwa ushirikiano wenu, kwa nguvu zenu, naamini Mwenyezi Mungu tutafika. Nashukuru wale wote mliosubscribe channel yangu, YouTube yangu sasa imekuwa na imepewa hadhi. Kwa hiyo muendelee kufuatilia masomo, na mimi nawaahidi kila siku kuwaleteni vitu vipya. Shukrani.